Waziri wa Mifugo na Uvuvi Abdallah Ulega amesema serikali imejidhatiti kukabiliana na uvuvi haramu ikiwemo katika kutumia teknolojia ya kisasa ya ndege zisizo na rubani maarufu drone katika kufanya survey ya kuangalia maeneo yanayotumika zaidi kwa shughuli za uvuvi haramu. Ulega amesema hayo katika mkutano wa 8 wa mawaziri wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Nchi za Afrika, Karibiani na Pacific OACPS unaoshirikisha nchi 78 kuangazia sekta ya uvuvi na uchumi wa buluu kuanzia Septemba 9 hadi 11, ambapo Tanzania ni mwenyeji wa mkutano huo unaofanyika katika ukumbi wa kimataifa wa mikutano wa Julius Nyerere JNICC jijini Dar es Salaam.
Na organization hii dhumuni lake kubwa ni juu ya uvuvi na shughuli za ufugaji wa samaki. Katika haya maeneo niliyoyataja ya Caribbean, Pasifiki na Afrika, ziko nchi ambazo asilimia 90 hadi 100 zinategemea bahari tu, na nyingi katika hizo nchi ni visiwa. Kwa hivyo shughuli huko ni samaki, na maana yake ni kwamba fisheries, kwa maana ya uvuvi, ndio number one, kwa sababu dunia ina technology hivi sasa, na sisi tunajitahidi kujaribu kushare experience na wengine wanafanyaje katika bahari zao, katika maji baridi walionayo. Sisi pia tumejipanga vyema kwenye hili la uvuvi haramu kwa kuanza na huu mwaka ambapo tutakuwa na technologies ambazo zinakwenda kwenye kutusaidia kwenye kucombat, yani kupambana na uvuvi haramu. Mathalan, moja ya jitihada ambazo tutazifanya, na hizi wenzetu walishapiga nazo hatua kubwa, na sisi hatujachelewa, tunakwenda kuanza nazo, ni matumizi ya drones kwa mfano. Badala ya maafisa wetu kufanya patrol muda wote kuzunguka na kutumia gharama kubwa za fedha za umma, kumbe tunaweza kupata taarifa kupitia taarifa za drones yenye kusurvey ikaona kwamba eneo fulani limekuwa na tabia ya uvuvi haramu zaidi, na kupitia taarifa hiyo, kwa hivyo wasimamizi watakapokwenda wanakwenda hali ya kuwa wana uhakika, watakuwa wana taarifa za kutoka katika drones, lakini vile vile katika taarifa zingine za ki serikali, za kiintelijensia kwenye jamii. Sasa tukizichanganya zile mbili zinaweza kutusaidia kufanya kwa uhakika, kwa sababu tumeshashuhudia wakati mwingine zinakwenda kufanywa jitihada za kioperesheni, lakini inatumika gharama, na ile gharama wakifika kule wataalamu hawakuti kile ambacho walielezwa, na kwa hivyo fedha ya umma inakuwa imepotea bila ya matarajio, na muda umepotea bila ya matarajio. Sasa dunia hii ni ya sayansi. Dunia ya sayansi haiwezi kwenda kwa njia za kubahatisha bahatisha. Dunia ya sayansi ni lazima na sisi watu wa kisasa tuende na kuboresha mambo. Hatuwezi kuwa na njia zile zile kila wakati na kila mara.
Aidha, Ulega amesema sekta ya uvuvi imekuwa chachu katika uchumi wa taifa, ambapo hadi sasa sekta hiyo huchangia asilimia 1.9 ya pato ya taifa. Hapa anaeleza ni malengo yapi hasa ya sekta ya uvuvi kufikia mwaka 2030 katika kuchangia pato la taifa.
Kwa kuwa nimeshakwisha kusema kwamba hapa kuna mashirika pia vile vile ya kimataifa yenye kuangazia namna ya kuinua sekta hizi, na kwa hivyo hapa tunajadili namna ya kuwawezesha wavuvi, hasa sisi Tanzania tunaposema wavuvi maana yake ni wavuvi wadogo, kwa sababu asilimia 95 ya wavuvi wetu hapa Tanzania ni wavuvi wadogo. Kwa hivyo tunapokaa humu tunajadili ni namna gani ya kuwawezesha wavuvi wadogo, ukizingatia na mabadiliko ya tabia nchi yanayoendelea, ukizingatia na ukuaji wa idadi ya watu inayoendelea. Tunazungumzia pia vile vile juu ya teknolojia, kwamba wavuvi hawa lazima tuwasaidie na tujisaidie kama nchi kuondoka katika uvuvi ule tuliouzoea na watu wapate uvuvi wa kisasa. Lakini malengo yetu mpaka kufika mwaka 2030 tunataka tuwe zaidi ya 3%. Zaidi ya 3%. Nadhani tutaweza kufika hata 10% kwa matarajio yetu, kama kila kitu kitakuwa kimekwenda sawa sawa. Na mchango huu utakwenda kukua ni kutokana na mabadiliko makubwa ya kisera na ya kisheria tunayokwenda nayo katika kuyafanya, lakini vile vile uboreshwaji wa miundombinu, lakini vile vile na uwezeshwaji wa hawa wavuvi wenyewe. Uwezeshwaji, nafikiri kila mmoja anafahamu jitihada kubwa za serikali ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan za utoaji wa boti za kisasa ambazo ni za mkopo nafuu, na kila mmoja anafahamu juu ya ujenzi wa bandari ya uvuvi kule Kilwa Masoko. Bandari ile ni katika jambo kubwa sana, kwa sababu uvuvi wa bahari kuu tumeshindwa kukamata ile fursa kwa muda mrefu, ni kwa sababu ya kukosekana kwa bandari proper ya uvuvi. Tunashukuru kwamba maono ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan yamekuwa ni moja kwa moja ujenzi wa ile bandari, na tunaijenga hivi sasa, tumeshazidi 60% ya ukamilishwaji wake. Tuna matumaini kwamba mwakani, mwaka 2025 inakamilika na itaanza kutumika. Kwa hivyo meli kubwa za kimataifa zitakuja kutia nanga, kwa sababu hazikuwa na mahala proper pa kutia nanga. Lakini pale hatutaishia kwenye suala la bandari, tunatarajia kuwa na viwanda vya uchakataji, maana ambavyo hivi ndio vitakwenda kutuinua, kwamba wakishaleta yale mazao basi yachakatwe hapa nyumbani. Kwa hiyo zitapatikana ajira za Watanzania vijana, lakini tutakuwa tumeongeza thamani, tutakusanya kodi na nyushuru mbalimbali zitapatikana pale. Hivyo unaweza ukaangalia ukifungamanisha mambo yote haya, matarajio yetu ni kuona kwamba mchango wa sekta unakuwa katika pato la taifa, lakini sio tu kukua katika pato la taifa. Malengo ni kuwaona watu wa chini, wale wavuvi wenyewe waweze kuboresha hali zao, kwa sababu kazi yote tunaoifanya tunaifanya ni kwa ajili ya watu, hatuifanyi kwa ajili yetu, tunaifanya ni kwa ajili ya watu. Kwa hiyo katika kila ambacho tunakusudia kukifanya, malengo, dhamira na nia yetu ni kuona kwamba yule Mtanzania wa chini, mzalishaji yule, ainuke, apate faida.
Mkutano huo pia umepangwa kufanyika sambamba na kongamano la kimataifa kuhusu mikakati ya uboreshaji wa mnyororo wa uzalishaji wa vyakula vya majini, Aquatic Food Value Chain, linaloandaliwa na Shirika la Chakula Duniani FAO. Mimi ni Ismail Kawambwa. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na X ya Daily News, Habari Leo _TZ, pia Spoti Leo. TSN ni zaidi ya habari.